Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu tena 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 tujifunze neno la Mungu ambalo linahusiana na kutokujibiwa kwa maombi. Mungu anasema nini kuhusiana na kumwomba yeye? Kwa nini asilimia watu wengi tunaomba maombi lakini maombi ni ya nguvu lakini matokeo ni kidogo? Nitaenda kukuonyesha njia tu namna gani tunafanya maombi ya nguvu lakini kwa nini matokeo yanakuwa ni kidogo. Nitaenda kukuelekeza. Kwa hiyo tulia, usikimbize video ili tuende hatua kwa hatua. Tukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 tukianzia na ule mstari wa 13 mpaka 14, anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anathibitisha tena ile 14 kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nitalifanya. Sasa kama Yesu amesema kwamba tuombe lolote atatenda, kwa nini asilimia kubwa ya wengi tunaomba lakini tunaona kwamba majibu hayajibiwi? Pengine labda wengine tunaomba kwa muda mrefu lakini matokeo ni kidogo sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nataka nikueleweshe kwenye hao mazingira. Kwenye unaweza ukisoma kitabu kile cha Hesabu inasema kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Kila neno linathibitika. Alisema kwenye kitabu kile cha Yeremia kwamba mimi nalitazama neno langu niweze kulitimiza. Kwa hiyo kwa nini ameahidi kwamba tuombe na sisi tutapokea? Kwa maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa kama amezungumza vitu hivyo, kwa nini tunaomba lakini tunaona matokeo ni kidogo? Shida, kitabu kile cha Isaya sura ya 59 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kabla sijaendelea, nataka nikueleweshe kitu kwenye maombi. Kuna maombi naweza nikasema aina nyingi sana, lakini haraka haraka naweza kusema kwamba kuna maombi aina mbili, ambayo kuna maombi ya kwenda kuomba na kujibiwa papo hapo, lakini pia kuna maombi ya kuomba na kuweka uvumilivu kwanza. Kwa hiyo lakini pia kuna maombi ya kuweza kuomba na usijibiwe kabisa, usitarajie kujibiwa kabisa. Yes, kwa sababu gani? Hapa kwenye haya maombi mimi nachotaka kuzungumzia ni yale maombi ya kuomba na kuto kujibiwa kabisa. Kwa hiyo haya maombi ya kwenda kuomba mbele za Mungu na kupokea hapo hapo, na yale maombi ya kwenda kuomba mbele za Mungu na kusubiria, lakini si kwamba ni kwa ubaya, hapana. Yaani Mungu anaamua tu kukujibu kwa wakati, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hachelewi wala hawai. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaomba, si kwamba uko vibaya, uko vizuri na umeomba vizuri, lakini Mungu anakujibu kwa wakati wake. Kwa mimi sitagusia maombi hayo, nataka nigusie maombi ya kuomba na kutokujibiwa kabisa, kutokujibiwa kabisa. Tumeona kwenye kitabu kile cha Isaya amesema kwamba ni kweli Mungu si kwamba ameshindwa kuokoa, si kwamba ameshindwa kugusa eneo lako, sio kwamba ameshindwa kusimama na kukutetea kwenye eneo lako. Hajashindwa, hajashindwa. Kwa hiyo tazama kinachozungumziwa pale kwenye ule mstari wa pili. Kile kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mstari wa pili ndicho kinatupa picha kumbe kuna wengine, kuna wakati mwingine tunaomba maombi tofauti kabisa. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Umeona, kwa anazungumza kitu cha namna hiyo. Wewe sijui kwamba kwenye maombi yako huwa unaomba, unaenda kuomba ukiwa umetoka wapi au umejiandaaje kwenye maombi yako? Sielewi. Lakini kuna wakati mwingine nasema kwamba kwenye maombi sio maeneo ya kwenda kwenda tu ovyo ovyo. Unapohitaji kwenda kwenye maombi lazima kwanza ujitathmini, ujikague, naenda kumwomba Mungu, nitafanikiwa na nitaenda kwa staili gani kumwambia Bwana kwamba nina changamoto, nina shida hii. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi lazima kwanza uwe na kiwango cha kujitafakari pia. Usiende tu ghafla tu ofle, yani ghafla ghafla tu unaingia kwenye maombi. No, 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 huwezi kufanikiwa. Lazima ujichambue, lazima ujitathmini, ndipo uende mbele za Bwana. Kuna wengine tunaenda kwenye maombi tumetoka kugombana na ndugu zetu, marafiki zetu, tumetoka kufokezana na watu wa kila aina, tunaingia kwenye maombi lakini huwezi kufanikiwa mahali hapo. Lakini unahitajika kwenda kwenye maombi ukiwa uko sawa.
Uko sawa, uko sawa. Kwa hiyo lazima ujitengeneze vizuri, lazima ufanye maandalizi kabla ya kuingia kwenye maombi. Usilipuelipue tu kwenye maombi. Kwa hiyo maovu yanamfanya mtu awe mbali na Mungu, yanamtenga Mungu, yanamtenga Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo maovu ndiyo ambayo yanamfanya mtu asijibiwe maombi dhahiri kabisa. Amesema kwamba mkono wa Mungu haujapungua kwako. Sio kwamba umeshindwa kugusa maisha yako, sio kwamba umeshindwa kubariki Mungu. Shida iliyopo ni kwamba umeshindwa kujitambua na umeshindwa kubadilika, na chanzo cha wewe kuto kubadilika na kuto kujitambua kwamba wewe ni nani kinamfanya Mungu akae mbali na wewe. Yes, kwa sababu gani? Mungu anahitaji watu waliompokea kweli kweli, walioziacha dhambi. Kwa hiyo kujichanganya kwako kwa kila siku, kila wakati, yaani mdomo wako kuongea uongo, mdomo wako kutamka vitu visivyokuwa na maana na visivyokuwa na udhibitisho, vimemfanya Mungu asitende kwako. Lakini pia kwa sababu ya uovu mwingi ambao unautenda, ya mawazo mabovu, mawazo maovu ambao unawaza kila wakati, Mungu amekuwa mbali na wewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hutaki kubadilika. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kubadilika. Hem, chunguza njia zako sasa. Hem, tazama njia zako sasa hivi kwamba ukoje, uko namna gani? Kama uko vizuri sasa, maombi yako si kwamba yamekataliwa, yanafanyiwa kazi. Lakini kama uko vibaya, maombi yako hayajajibiwa kabisa. Kuna maombi uliyoomba wakati uliopita, inawezekana maombi uliyoomba hayajajibiwa kwa sababu kuna wakati unajichanganya, kuna vitu bado unajichanganya. Naongea na kijana, naongea na mama, naongea na baba, naongea na binti, nasema hivi kwamba kuna wakati mwingine ulijichanganya. Hebu tafakari sasa kwenye maisha yako, maombi ya mara ya mwisho uliyoomba, uliyaomba kwa staili gani? Kwa hiyo lazima uweze kutazama na kutafakari kwamba mimi naombaje, huwa naombaje, ninapoenda mbele za Mungu naenda kwa jinsi gani, najiandaaje? Kuna video nimetoa jinsi gani ya kujiandaa kabla hujaingia kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia hiyo video. Lakini pia kwenye hii video nataka nikuelewe, nikuambie kitu kimoja kwamba Mungu hajawahi kumwacha mtu yeyote kwenye mazingira yote. Mungu anajibu kila wakati na anajibu kwa wakati. Shida ilipo ni kwamba kwenye maombi unaingia kwenye maombi umejichanganya, na unaingia tu kwenye maombi ghafla, hakuna hata kusema Bwana naomba unitakase. No, no, no. Kwa hiyo unaenda kuomba tu ghafla ghafla unaomba tu, lakini umeshindwa kujitambua. Lakini pia si kwamba tu lazima uende kuomba rehema tu pale unapokwenda kuomba. Lazima ubadilishe maisha, ubadilishe mazingira ya jinsi ambavyo unaishi wewe. Tofautisha maisha ya watakatifu na wapagani. Kwa lazima ujitenge na kila aina ya dhambi. Kwa hiyo kaa vizuri na Mungu wako, uone jinsi anavyokutumia kwenye maombi yako. Ukae vizuri na Mungu, uone jinsi gani Mungu atakavyofanya mazingira mazuri. Unajua kitu ambacho tunashindwa kujitambua sisi wanadamu ni kuachana na dunia. Unajua dunia imeapodetiwa sana na ina vitu vizuri, inaonekana vitu vizuri kwa nje, lakini kwa ndani imeoza. Ndio maana watu wengi wanatoka kwenye maombi, wanafika maeneo wanajichanganya tena. Kwa hiyo ni shida inaanzia hapo kwamba Mungu hajaacha kukujibu maombi yako, lakini je, moyo wako uko sawa? Roho yako iko sawa? Kiroho chako iko sawa? Unaenda mbele za Mungu kwa jinsi gani? Hebu jitafakari, hapo ndipo utapata majibu kwamba ni kweli maombi yangu yanafanyiwa kazi au maombi yangu hayajibiwi kabisa. Kwa hiyo 07717071 nitafute hewani, WhatsApp pia tuwasiliane. Kama hujasubscribe, subscribe channel na Mungu akubariki na akutunze. Amen.